Sisi. Kwanza kukushukuru Rais kwa ile miradi ya maendeleo ambayo imekuja hapa Kiambu, kuanzia masoko, affordable housing, hostels kama hiyo Mheshimiwa King'ara amesema iko hapa kwa TVET ya watoto wetu 800 plus, and in every constituency in this county, Your Excellency, we have hostels, we have markets, we have affordable housing, we have roads under construction, including hizo zingine ambazo Mama Alice Ng'ang'a ametaja hapa. Najua hiyo ya Matangini imekuwa shida kubwa, na ulituuliza wakati tulikuja kukuona tukiwa wabunge tuongee na Waziri Chirchir, na akatuahidi ya kuwa akifanya hii ya Rainbow Gekumare atajumuisha hata hiyo ya Matangini ili zijengwe pamoja. We don't take it for granted, Your Excellency, that over the last 2.5 to 3 years, we have seen unmeasured levels of development come to Kiambu County. Tulikupea kura kwa wingi zaidi ya kaunti zingine zote Kenya, na wewe pia umetupea pesa za maendeleo kwa wingi zaidi ya kaunti zile zingine zote Kenya, and we thank you when you come to Kiambu, and that is why we are saying our politics should not divide us. Jambo la muhimu ni wakati tulikuja kwa wananchi 2022 kuwaomba kura, ukawaambia wamama wa soko, mama mboga atatoka mavumbini mahali pa kunyeshewa na kuchomeka na jua na vumbi, umjengee masoko ya kisasa. Ndiyo hiyo masoko zaidi ya 30 ambayo yamejengwa, yengine yamekamilika na yengine yanaendelea kujengwa. Your Excellency, the State Department for Housing alone has invested over 50 billion shillings in affordable housing, markets and hostels for our students. The road sector, Your Excellency, Kiambu has been the biggest beneficiary. I don't think other than the Rironi Mau Summit Road, there is any other county, hata Nairobi ambayo umeenda kusaidia na bilioni 80. Hiyo bilioni 80 ya Nairobi, yetu already ya housing ni 50. Tukiongeza ya barabara, sababu hapa Rironi Mau Summit inaanzia hapa kwetu Rironi, inaishia pale mbele ya Uplands, Nyambari pande ya Lari. When we try to accumulate all the investment that you have put in roads in Kiambu County, it is over 120 billion shillings in 3 years. And Your Excellency, we can never take that for granted. That is why nataka kukubaliana na Mheshimiwa Kawanjiku, wakati tunasema tutashikana na wewe, tutalinda serikali yako na tutaipigania hadi upate term yako ya pili, it is because we are witnesses. We can see, we can feel, we can touch the work of your hands in the development of our county. Na sisi hakuna kitu ingine, Rais, tuliomba kwa serikali, tuliuliza maendeleo ili tutoe watu wetu vile Bishop anafanya hapa kanisani, kutoka pale bottom wakielekea up. And Bishop, thank you. Mheshimiwa Rais, nitubu dhambi, sababu huyu Bishop aliniombea. Huyu Bishop wakati alikuwa Kameme, tumenyoroshana, ananinyorosha kwa Kameme na mimi nikishika microphone namnyorosha. Lakini last year tulikaa na yeye akaniombea, tukasameheana na akaniambia ameitikia mwito wa kutumikia watu kupitia kanisa la Mwenyezi Mungu. And thank you, Bishop, for the great work that you are doing, not just in Kiambu County and Nairobi, but across the nation. Hii store ya Mungu haitawahi kosa, na ukisikia inapungukiwa, tafuta William Ruto. Ukikosa yeye, tafuta KIMANI ICHUNGWA, sababu sisi wote we are here to support you and we will continue to support you, Bishop, for the great work that you are doing. Thank you for encouraging us to answer to the call. And Your Excellency, as Bishop has said,